Makato kwenye kila kilo moja ya korosho shilingi 1250 inachukuliwa na serikali. Kwa nini? Wao ndio wamewalimia shamba? Wao wamewapa miche bure? Mlipoenda kupuliza dawa wamewapa dawa bure? Gunia wanawapa bure? Unapoenda kuokota unaokota na wao, unaokota na mke wako na watoto wako. Kwa nini wachukue kilo moja shilingi 1250? Kwa nini? Ya mtu maskini aliyehangaika na mkorosho wake kwa miaka ya kutosha, unaenda kuchukua shilingi 1250 kutoka kwake. Ya kazi gani? Ina maana mzee huyu akiwa na korosho kilo 100, kwenye kila kilo 100 serikali inachukua 125,000 hapo. Kwa kazi gani? Kama sio ujambazi ni nini hicho? Mnahitaji serikali inayoweza kuwajalini nyie, serikali inayotaka kuinua maisha yenu. Haya, wanachukua kwenye korosho shilingi 1200. Ukienda kununua kiberiti sasa, si wangekuondolea hata kodi? Kwenye kila kiberiti unachonunua serikali, kiberiti shilingi ngapi hapo? Kuna shilingi 18 serikali inachukua hapo, inaitwa value added tax. Wamekuchukulia kodi kwenye korosho, zile ulizobaki nazo kidogo, ukienda kununua kiberiti tena wanachukua kodi, ukienda kununua vocha wanachukua kodi, ukienda kununua sukari wanachukua kodi, ukinunua jezi ya Yanga kodi ya serikali, ukinunua baragashia kodi ya serikali. Ni wizi kila sehemu, hata kale kadogo ulikobaki nako wanachukua kodi, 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 kodi. Haya, bora hizo fedha zingetumika sasa kufanya mambo ya maana, ziwaletee walimu, ziwaletee matibabu, ziwaletee barabara nzuri za kuingia mashambani, ziwaletee hospitali nzuri, ziwape walimu wa kutosha, ziwape hata hizo fedha zikichukuliwa zinaenda kuliwa tu. Mnasikia kila mwaka ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, fedha imeibiwa. Watoto wenu wanaomaliza shule ajira hakuna. Lakini utatengenezaje ajira kama huwezi kutengeneza viwanda ndani ya nchi yako? Unategemea kila kitu uagize kutoka nje, mpaka njiti za kutolea nyama kwenye meno tunaagiza kutoka China. Hiyo ajira unaitengenezaje? Unatengenezaje ajira kama bodaboda ziko kila kijiji, lakini wewe huna kiwanda cha kutengeneza tairi za bodaboda, unategemea uagize tairi kutoka China? Maana yake unachukua hela iliyoko na nyamba hapa unaisafirisha kwenda China kuagiza nini? Kuagiza tairi ya bodaboda, kuagiza tairi ya baiskeli, kuagiza spoku ya baiskeli. Unatengenezaje ajira hiyo? Kwa nini tusiwe na kiwanda hapa Mtwara mjini ambacho kinatengeneza tairi za bodaboda, ili fedha ikitoka hapa na nguruwe iishie Mtwara mjini, iajiri kijana pale Mtwara ambaye atajenga, fedha hiyo itarudi itakufikia hapo. Sijui kama mnaelewa ninachokizungumza. Mnaelewa vizuri ninachokizungumza? Kwa tuna matatizo ya kiuongozi, hatuna tatizo la rasilimali. Sisi ni nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani, watu wetu ni maskini. Sisi tuna madini yanaitwa Tanzanite, hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Watu wetu ni maskini. Sisi tuna ziwa lenye upana kuliko yote Afrika nzima, ziwa Victoria, na ziwa lenye kina kirefu kwenda chini kuliko yote Afrika liko Tanzania, ziwa Tanganyika. Mlima mrefu kuliko yote uko Tanzania. Kwa nini watu wetu ni maskini na Mungu ametupa kila kitu tunachohitaji? Tutamlaumu Mungu au tunawalaumu viongozi wa hovyo? Kama kuna watu wanaishi jangwani kama Dubai, wamejenga maisha mazuri kwa watu wao. Sisi tulio na kila kitu ikiwemo mvua, tunashindwaje kuwa na watu wenye neema katika nchi hii? Watu wetu hawawezi kula leo miaka 63 baada ya uhuru. Kwa nini tulimwondoa mkoloni? Tulimwondoa ili tuondoe ujinga, maradhi na umaskini. Kwa miaka 63 CCM imeshindwa kuondoa umaskini, maradhi na ujinga. Nasema uongo? Na wameongeza tatizo la nne, ufisadi na rushwa. Maji hakuna, barabara hakuna, matatizo yanaongezeka, hayapungui, yanakuwa makubwa zaidi kila uitwapo leo. Kwa hiyo tuna wajibu wa pamoja kama taifa wa kuunganisha nguvu zetu, tutafute uchaguzi huru na haki. Tutafute tume huru ya uchaguzi ambayo itatoa matokeo sahihi. Dakika 90 zipigwe uwanjani kwa refa ambaye hapendelei. Haiwezekani leo Simba na Yanga wacheze mpira alafu refari awe Manara. Refari akiwa Haji Manara, hapo nani atashinda?
Hata penalty ya uongo atatoa ili Yanga washinde. Uongo kweli? Ndicho wanachotufanyia CCM. Refa wao, kamisa wao, linesman wao, alafu wanatuambia tuingie uwanjani, wanatuambia tuvue na viatu tucheze pekepeku, wao wana viatu. Inawezekana hiyo? Watu wana nguruwe, hiyo inaeleweka hiyo? Kwa sisi tumesema bila mabadiliko hakutakuwa na uchaguzi, na wananchi mtuunge mkono. Bila mabadiliko ya kisheria hakutakuwa na nini? Wangapi mnaunga mkono kwamba tufanye mabadiliko kwanza alafu twende kwenye uchaguzi huru na haki? Nyosha mkono. Wizi wa uchaguzi. Haya, wote tunakataa wizi wa uchaguzi, ndio au sio? Si ndio? Sasa tumeleta fomu hizo hapo. Hizo fomu utahitaji kuandika jina lako, simu na sahihi, usiandikiwe. Tunahitaji sahihi za watu milioni 15. Tuzipeleke Umoja wa Mataifa, tuwaambie Watanzania hawataki wizi wa uchaguzi. Hizo fomu ni kwa ajili ya kukataa wizi wa uchaguzi. Kwa Kiingereza zinaitwa petition. Tuzipeleke Umoja wa Mataifa, tuwaambie Watanzania milioni 15 wamesaini hapa, hawataki wizi wa uchaguzi, wanataka uchaguzi huru na haki, kwa sababu Mtume ni mtu wa haki, Mungu wetu ni mtu wa haki, na sisi watu wa Nanguruwe tunataka haki ya kiuchaguzi ili tushindane kwa haki. Tumeelewana vizuri ndugu zangu? Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo wakati mwingine tutakuja kuzungumza. Nyie mmeteswa sana, mnakumbuka sakata la gesi hapa. Nasema uongo? Miaka 12 iliyopita watu wa Mtwara mlisema gesi yenu haitoki kwa sababu haina manufaa na nyie. Watu wakauawa, watu wakapigwa, majeshi yakasambazwa kwenye miji ya watu, watu wakatekwa, mkaambiwa maisha yenu yatabadilika. Yamebadilika au yako pale pale? Tena yamekuwa mabaya zaidi. Uongo kweli? Na gesi wakachukua kwa nguvu. Uongo kweli? Sasa Mwalimu Nyerere alisema mtu mwenye akili akikwambia jambo la kipumbavu na wewe una akili yako, ukikubaliana naye anakudharau. Yaani wewe ile gari unaona ni gari, mimi nakwambia hiyo ni bodaboda, na wewe una akili timamu unaona hiyo ni gari, ukikubaliana na mimi nakudharau. CCM wanakuambieni mambo ya kipumbavu kila mwaka, mwaka baada ya mwaka. Tuchagueni sasa, gesi italeta manufaa. Mkiwachagua mitano, wakirudi hakuna kitu. Tuchagueni mara hii, sisi tukirudi si kitu gani kitafanyika? Mitano ikirudi ya pale pale, maisha yale yale. Sasa wanakudharauni nyie, wanaona hamwezi kufikiri vizuri. Lakini nyie watu wa kusini, mimi nawaamini ni watu wa mabadiliko. Hata mwaka 2015 mlipigana sana, kilichotuangusha ni tume ya uchaguzi. Sasa Chadema tumesema bila tume huru ya uchaguzi, bila mabadiliko ya kisheria, hakuna uchaguzi kufanyika nchi hii, patachimbika. Tunaelewana vizuri? Na nyie watu wa Nanguruwe ni wataalamu wa kupachimba, uongo kweli? Wakati ule kinawaka, kiliwaka mpaka Newala kule, mpaka na Tandahimba, Masasi hakuna mahakama. Unajua Dr. Masasi hakuna mahakama, walichoma mahakama ya mwanzo, wakachoma halmashauri. Kwa hiyo watu wa kusini nyie ni watu wa haki, mnajua kupigania haki, uongo kweli? Kwa ndugu zangu, hatutaki tufike huko, tunataka serikali tusikilize, tubadilishe uchaguzi, twende huru na haki. Wakitushinda kwa haki, sisi hatuna neno, lakini ipigwe dakika 90 kwenye uwanja unaolingana, kila mtu avae njumu, refa asiyekuwa na upande, halafu CCM akae hapa Mama Samia, huku akae Lissu, halafu uone balaa lake hiyo. Hebu fikiria wewe hiyo picha, hapa Lissu, hapa Mama Samia. Hebu fikiria hiyo picha, lala tu yote uone moto utakaowaka. Atatoka mtu hapo? Anatoka mtu hapo? Ndio maana wanataka uchaguzi wa kuiba, kwa sababu uchaguzi wa haki hawana uwezo nao. Uongo kweli? Kwa ninawashukuru sana watu wa Nanguruwe. Tuna mikutano miwili mbele yetu na Nyamba na Tandahimba. Mturuhusu tuendelee. Tutakusemeeni kuhusu korosho, tutakusemeeni tunahitaji muwe na viwanda. Haya maji ya nazi, haya maji ya nazi duniani huko yanauzwa bei ghali sana. Maji ya madafu sio ya nazi, wanayaweka kwenye makopo. Ukienda India, lita moja ya maji ya dafu, lita moja Ni dola 1.5. Dola 1.5 shilingi 4,000 kwa lita moja. Sasa tungeweka hapa viwanda tu hata vya kupaki maji ya nazi, maji ya madafu. Nyie kwenu si neema hiyo? Dafu hapa linauzwa? Si aliuzwi mpaka usubiri kwa nini? Nazi ikomae, si ndio? Lakini tungekuwa na viwanda hapa vya kupaki tu maji ya nazi, nyie neema kwenu. Manake wewe kama una maji una madafu 20, unajua shilingi 2,000 kila dafu moja. Uongo kweli? Hiyo si neema hiyo? Hiyo si neema hiyo? Lakini serikali yenye roho mbaya haitaki muwe na fedha. Na usipokuwa na fedha huna kauli. Maskini hana kauli. Mtu asiyekuwa anayekulisha na kuamulia ufanye nini? Sisi tunataka mjitegemee kiuchumi, tuwape uwezo wa kuwa na uwezo wa kiuchumi. Ndio malengo ya serikali tunayohitaji ya Chadema, serikali ya wananchi, serikali itakayofanya muwe na fedha kwa kutumia ardhi yenu, kwa kutumia kilimo chenu, kwa kutumia maisha yenu, mnufaike na mnachokifanya. Sio mwaka baada ya mwaka mnaendelea kuwa maskini. Asanteni kwa kutusikiliza. Mungu awabariki sana.